Kama utakuwa ni mtu wa mitandaoni, lakini pia kama ni msikilizaji wa vyombo vya habari tofauti tofauti, naamini hii taarifa utakuwa umeipata, maana imekuwa ikitembea toka juzi sana, mara baada ya tukio la Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara huko Pwani, ambaye juzi alikuwa imeonekana video ikionyesha watu wakiwa na gari wakimtaka kumkamata na kumuingiza kwenye gari, lakini ilishindikana kutokana na kwamba walizidiwa nguvu. Sasa hiyo taarifa ilitembea sana mtandaoni na watu wakahoji sana kwamba hawa ni watu gani na ni akina nani ambao walikuwa wanajaribu kumteka huyo Tarimo, ambaye pia alisikika akilalamika na kuomba msaada kwamba hawa watu wanaenda kumuua, kwa hiyo nisaidieni, kwa jinsi ambavyo yeye alikuwa analalamika. Sasa taarifa ambazo zimetoka sasa hivi kutoka jeshi la polisi zinadai kwamba jeshi la polisi kupitia msemaji wake David A. Misime DCP linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio na kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Lobnepic iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na alikuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25, 2024. Jeshi la polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwenye gari kama ilivyoonekana katika picha mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Na barua ya polisi iko hapa. Yenye barua ilianza kwa kusema jeshi la polisi linachunguza picha mjongeo iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao walijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Kulingana na ushahidi uliokusanywa ulioletwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio hilo kilichomsukuma kufika katika hoteli ya Lopik iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya kibiashara ambayo amekuwa akiwasiliana kufanya nao hao watu waliokuwa wanajaribu kumwingiza kwenye gari toka tarehe 25 Oktoba 2024. Kwa hiyo jeshi la polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwenye gari kama ilivyokuwa inaonekana katika picha mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria. Imetolewa na David A. Msime DCP, msemaji wa jeshi la polisi Dodoma, Tanzania. Hiyo ndo habari ambayo imetoka na kwamba jeshi la polisi linaendelea kuchunguza hilo tukio na watatoa taarifa ni nini ambacho kimefuata na hao watu je, Wamekamatwa? So tuendelee kusikilizia, maana hilo tukio lilikuwa ni tukio baya ambalo pia linaweza likapoteza amani kwa Watanzania wengi, maana hilo lilikuwa ni tukio ambalo linaonekana wazi kabisa na watoto wa shule walikuwa wanaonekana wanapita pale. So sometimes inaweza ikawaondolea ikawafanya wawe na frustration kwamba hii nchi sasa imefikia hatua hii, lakini tunaamini jeshi letu la polisi ni watu ambao ni waaminifu na waadilifu. Hawa watu watawakamata na watahojiwa, na kama kulikuwa na makosa basi watachukuliwa hatua.